Hali gani mtazamaji wa Masambu TV, karibu katika taarifa ya habari na kujia kutoka Masambu TV, na tunaangazia habari za kimataifa. Msomaji wako ni mimi Anthony Kitereli. Kwanza ni mtasari wa habari. Kinara upinzani nchini Ivory Coast amejiuzuru.
Chères militantes, chers militants, mes chers compatriotes, chers amis de la Côte d'Ivoire.
Rwanda na Singapore zatia saini makubaliano ya mfumo wa kufikia malengo ya tabia nchi. Hamasi yatangaza kuachiliwa kwa mateka mwenye uraia wa Israeli na Marekani. Habari kamili. Abidjan. Kinara mkuu wa upinzani nchini Ivory Coast, Tidjane Thiam, ambaye amezuiliwa kuwania katika uchaguzi mkuu wa urais mwezi wa Oktoba 2025, ametangaza kujiuzuru kutoka kwenye wadhifa wake kama kiongozi wa chama cha upinzani nchini humo. Thiam aliyekuwa kinara upinzani nchini Ivory Coast, licha ya kuwa amefanya uamuzi huo, ameeleza kwamba ataendelea na juhudi za kuhakikisha kuwa upinzani unaibuka na ushindi katika uchaguzi huo. Mahakama nchini Abidjan mwezi uliopita iliondoa jina la Thiam mwenye umri wa miaka 62 kutoka kwenye orodha ya wapiga kura nchini Ivory Coast kutokana na ukweli kwamba alipoteza uraia wake alipopata uraia wa nchi ya Ufaransa mwaka 1987. Thiam, licha ya kutangaza kuachia nafasi yake kwenye chama, amesisitiza kwamba ataendelea na juhudi za kupatia ushindi chama cha AFP ili kiweze kushika nafasi ya urais. Sasa huyu amesisitiza kwamba hatua hiyo haimaanishi kwamba amejiondoa katika uchaguzi huo, bali atahakikisha kwamba harakati za kupambana ili kupata ushindi zinaendelea. Mgombea urais nchini Ivory Coast haruhusiwi kuwa na uraia wa nchi pacha. Thiam alizaliwa nchini humo na alitangaza rasmi kuachana na uraia wa Ufaransa mwezi Machi 2025 ili aweze kugombea urais katika nchi ya Ivory Coast. Mwanasiasa mwingine ambaye amezuiliwa kugombea ni pamoja na rais wa zamani wa nchi hiyo Laurent Gbagbo. Rwanda na Singapore zimetia saini makubaliano ya mfumo wa kufikia malengo ya tabia nchi. Saini hiyo na makubaliano hayo kutekeleza soko la kaboni yalifanyika mnamo Mei 6, 2025 kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Wizara ya Mazingira nchini Rwanda. Makubaliano hayo ya nchi mbili yalihitimishwa chini ya kifungu cha 6 cha mkataba wa Paris na taratibu za makubaliano hayo ambayo yanalenga kuunda masoko mapya ya kaboni ama kupitia mfumo wa kati au kupitia makubaliano kati ya nchi yalifanya kazi katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi huko Baku mwezi Novemba mwaka jana. Mkataba huu uliotiwa saini Mei 6 utatoa ufikiaji wa masoko mapya ya kaboni kati ya nchi hizo mbili. Nia ya Singapore ni kufikia malengo yake ya tabia nchi kwa kumaliza utoaji wake wa gesi chafu ambao umekuwa ukiathiri mazingira. Kwa upande wake, Rwanda inatumai kuwa hii itaunda nafasi za kazi za kijamii na kueleza kuwa bei kwa kila tani ya kaboni kwa ujumla itajadiliwa, kwani ushuru wa kaboni unatarajiwa kuwa takribani dola 45 kwa tani, ikiwa ni bei elekezi ya marejeo ya nchi kulingana na bei kwa tani katika soko la Ulaya. Na hatimaye Gaza. Hamas imetangaza Jumapili hii Mei 11 nia yake kumwachilia mateka wa Israeli ambaye ana uraia wa Marekani Edan Alexander katika tarehe ambayo haijatajwa baada ya kuripoti mazungumzo ya moja kwa moja huko Marekani na Doha. Tangazo la Hamas la kuachiliwa kwa Edan Alexander kutoka Gaza linakuja kabla ya ziara ya Rais wa Marekani Donald Trump katika Mashariki ya Kati ambayo itampeleka Saudi Arabia, Qatar na Falme za Kiarabu Kuanzia Mei 13 hadi 16. Katika mtandao wake wa Truth Social, Trump ameweka tangazo hili la Hamas kama habari kuu, akisema anatumai kuwa kuachiliwa kwake itakuwa hatua ya kwanza kwa hatua muhimu na za mwisho za kumaliza mzozo kati ya Israel na Hamas unaodumu zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka sasa. Edan Alexander, mateka pekee aliye hai ambaye ana uraia Marekani, bado anashikiliwa huko Gaza. Alitekwa nyara wakati akihudumu katika kitengo cha wasomi kusini mwa Israeli wakati wa shambulio la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Shambulio hilo lilizusha vita huko Gaza ambapo Israeli iliapa kuiangamiza Hamas, ilianzisha mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi na kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Masambu TV. Endelea kupata taarifa zetu, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.